Hospitali ya rufaa ya KCMC iliyopo mjini Moshi mkoani Kilimanjaro wameanza kufanya utafiti kubaini sababu zinazochangia kuongezeka kwa wagonjwa wa saratani ya koo wanaofika kupata matibabu katika hospitali hiyo. Idadi ya wagonjwa wa saratani ya koo imeelezwa kuongezeka maradufu katika miaka ya hivi karibuni, hali inayoleta sintofahamu kwa wataalamu wa afya ndani na nje ya nchi. Taarifa kamili na Zefania Renatus.
Saratani ya shingo ya kizazi ni miongoni mwa saratani inayodaiwa kuendelea kupoteza maisha ya watu wengi duniani kote kuliko hata magonjwa mengine. Takwimu zinaonyesha kuwa takribani wanawake 4,000 hapa nchini hufariki dunia kutokana na ugonjwa wa saratani ya shingo ya kizazi, huku wanawake 270,000 wanaogundulika kuathirika na saratani ya shingo ya kizazi hupoteza maisha kila mwaka duniani kote. Na hii ni kutokana na idadi kubwa ya watu kutokuwa na elimu ya kupima afya zao mapema, ambapo wengi wao hufika hospitali tayari ugonjwa huo ukiwa umeathiri sehemu kubwa ya mwili. Katika kampeni ya kuhamasisha wananchi kupima afya zao iliyofanyika katika zahanati iliyopo katika kijiji cha Chekereni wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro, iliyolenga kuchunguza dalili za awali za saratani ya shingo ya kizazi na matiti kwa wanawake, saratani za watoto, saratani za tezi dume na saratani za ngozi, Dr. Michael Erasto ameitaja saratani ya koo kuwa ni tishio kwa sasa.
Tafiti nyingi zilizofanyika zinaonyesha kwamba kuna belt ambayo inaitwa esophageal cancer belt ambayo inaanzia kuanzia Eastern Kenya, inashuka hivi inapita sehemu ya Tanzania, lakini inaenda mpaka sehemu ya Malawi. Kuna eneo hilo limeonekana lina saratani za koo zinajitokeza kwa wingi zaidi.
Elimu ya saratani ya shingo ya kizazi kwa wanawake ilikuwa ni mjadala mkubwa katika zoezi hili.
Hiyo visababishi vinavyochangia kupata saratani ya mlango wa kizazi ni pamoja na kuanza ngono katika umri mdogo. Nikisema kuanza ngono katika umri mdogo ni umri gani? Chini ya miaka 18.
Kilio cha wakazi wa kijiji cha Chekereni wapatao 7,000 ni kukosekana kwa huduma za afya katika zahanati yao iliyojengwa tangu mwaka 1999 huku ikiwa na mganga mmoja pekee hadi sasa.
Lakini kama tungepata wataalamu hapa na vifaa vya maabara ingetusaidia sana.
Unaumwa, unaamua kujikalia nyumbani, unachemsha chemsha tu mamijani ya porini kutuliza tuliza, unanunua maparasetamu, huku bado unaendelea kuteseka.
Zaidi ya wananchi 200 wamejitokeza kupima afya zao, lengo ni kubaini dalili za awali za ugonjwa wa saratani. Zefania Renatus, Star TV, Kilimanjaro.